Hawakuwa na barabara kwa miaka zaidi ya 60 ya uhuru sasa. Sasa wanapata barabara hii ambayo ni muhimu sana kwa kuongeza vipato vyao, lakini kama pia unavyoona hapa tuko kwenye mbuga.
Ashe tukul sirkali Mama Samia mana ainepu orbaribara itibiraki irkulapa apikita yiok ngaramani nepik yiok hasara.
Engineer Edwin Magiri ni meneja wa TARURA wilaya ya Kiteto. Tunao mradi wetu wa barabara kutoka Ndedo kwenda mpaka Makame. Barabara hii ina urefu wa kilomita 26.8 ambazo zinatengenezwa kwa fedha za serikali. Fedha hii ni zao la tozo ya shilingi 100 kwa lita ya mafuta ambayo serikali inaitoza kwenye mauzo ya mafuta. Kwa ujumla kutoka Ndedo kwenda Makame ni kata mbili tofauti ambazo kata hizi zote mbili zilikuwa hazijaunganishwa na barabara. Kwa hiyo barabara hii tunaifungua, ni barabara mpya tuweze kuunganisha kata hizi mbili ili wananchi hawa waweze kupata huduma muhimu ambazo zinapatikana kwenye maeneo ya Kibaya na barabara kubwa ambayo inaanzia pale Ndedo ya kwenda hadi Arusha ili tuweze kuwatoa wananchi walioko huku kwenye kata hii ya Makame. Mradi huu una gharama wa milioni 514 milioni ambazo tunategemea ikifika tarehe 30 mwezi wa 6 basi mradi huu utakuwa unatumika. Kwa hiyo tunaye mkandarasi hapa ambaye anaanza utekelezaji wa mradi huu. Kama unavyoona mashine ndo zinaandaliwa kule mwanzo, kama unavyoona tumeshaanza kazi, mashine zote ziko site, lakini tunategemea ikifika tarehe 30 mwezi wa 6 basi mradi huu utakuwa unatoa manufaa kwa wananchi waliokusudiwa. Ninachoweza tu kusema sasa, mradi huu utakapokuwa umetekelezwa na ukakamilika, ni wananchi wa eneo hili kutunza miundombinu yao ya barabara, kwa sababu hawakuwa na barabara kwa miaka zaidi ya 60 ya uhuru sasa. Sasa wanapata barabara hii ambayo ni muhimu sana kwa kuongeza vipato vyao, lakini kama pia unavyoona hapa tuko kwenye mbuga. Kwa hiyo pia kuna mbuga, kuna uhifadhi ambao unaendelea. Kwa hiyo ni kiungo muhimu sana hii barabara kwa wananchi wa eneo hili kuweza kujipatia vipato. Kwa mara nyingi wamekuwa wakisafiri kutumia pikipiki kutoka kwenye kata moja kwenda nyingine. Hivyo na huduma zingine za afya na elimu ambazo ziko katika kata zote hizi mbili zilikuwa kidogo zinaleta shida ya usafiri na usafirishaji wa mali zao. Kimsingi tunategemea kwamba utakapokuwa sasa umekamilika, tushirikishe na wananchi, tuwaelekeze namna ya kutunza mradi huu, ni namna gani wanaweza kuutunza. Kama unavyofahamu maeneo haya pia na wafugaji wengi sana. Wafugaji wanakuwa na mifugo na ambao kwato za mifugo ni adui wa barabara. Kwa hiyo tunataka tukishamaliza hapa tena tutoe elimu kwa wananchi, tukabidhi mradi huu kwa wananchi, tukabidhi viongozi kwa wananchi. Basi kuanzia hapo tuanze kuchukua sheria kwa wale ambao watakiuka sheria hizi.
Ashe tukul sirkali Mama Samia mana ainepu orbaribara itibiraki irkulapa apikita yiok ngaramani nepik yiok hasara.
Nasema wakati wa zamani kulikuwa na changamoto nyingi. Ukitaka sasa hivi hawa ni wafanyabiashara ndogo ndogo, ukitaka kutoka Makame kuja Ndedo ni unakwama hata kwa sababu kwa ajili ya barabara. Lakini sasa hivi tunashukuru serikali ya Mama Samia, tunashukuru kwamba sasa hivi barabara imekuwa nzuri. Ukitaka hata kwenda kufanya biashara ndogo ndogo Makame, Ndedo, Kibaya.
Sasa barabara zikiwa tayari, nadhani wananchi wote watapata huduma ya usafiri kwa bei nafuu, kila sehemu gari zitaingia. Mwanzo ilikuwa changamoto kama hivi sasa hivi mimi hapa ukinifuata niende Makame kilomita 30, na jinsi barabara ilivyokuwa mbovu, ni lazima hapa nipewe shilingi 100,000 niweze kufika Makame. Pindi barabara itakuwa nzuri, watu wanaweza shilingi 50,000, kwa hiyo itakuwa imesaidia.
Mwanzani ilikuwa ni hali ngumu sana, kulikuwa na changamoto, labda mtu akiugua pale zahanati ya Makame ni shida sana kuja kupeleka mgonjwa zahanati ya Kibaya. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru serikali ya Mama Samia imefanya kazi kubwa kubwa sana. Sasa hivi ni rahisi sana, itakuwa mgonjwa ikitokea pale Makame ni rahisi kwenda Kibaya, wilaya ya Kibaya. Kwa hiyo sasa hivi, zamani ilikuwa na changamoto sana, barabara ilikuwa ni mbaya, ilikuwa inakwamisha, ukipata mgonjwa huwezi ukasafiri. Kwa hiyo sasa hivi hata kwa sasa hivi hii muda huu tunashukuru sana serikali ya Mama Samia, tumepata angalau barabara nzuri, ukitoka Makame ni chapu, kuna magari itapatikana.